Kwa hiyo mwanamke ambaye unahitaji kuimarisha mfumo wako wa uzazi ili kuepukana na maambukizi, pia kudumisha pH yako iwe sawa, basi zingatia hivi vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni lishe na unywaji wa maji. Zingatia sana katika masuala ya lishe na unywaji wa maji, hasa kutumia sana vyakula vya mboga mboga na matunda. Pia katika masuala ya unywaji maji, inashauriwa zaidi kiafya kutumia kuanzia lita 1.5 mpaka lita 2. Kitu kingine ni masuala ya usafi, kuanzia kwenye mazingira unayoishi, sehemu ya chooni ndo sehemu ya kuzingatia zaidi, pia kwenye mwili wako. Kitu cha tatu ni kuepuka dawa zisizo za lazima. Pia matumizi ya dawa sana yanaathiri sana kuua wale bakteria wazuri na kubakisha bakteria wabaya, na inakuwa ni rahisi sana kupata maambukizi. Hivyo zingatia hivyo vitu kwa ajili ya kuimarisha mfumo wako wa uzazi kuanzia afya ya uke mpaka kwenye sehemu ya kutungisha mimba.